Moja kwa moja katika somo ambalo Bwana amenipatia. Fungua na mimi katika kitabu cha Mathayo 16, Mathayo 16 na ule mstari wa 18. Mathayo 16 mstari wa 18. Maandiko matakatifu yanasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Bwana abariki maneno yake matakatifu. Sikia amina yenye nguvu. Haleluya. Hebu nione sura yako ikitabasamu na furaha na vigelegele. Tuko pamoja jamani, tunaifurahia Jumapili ya leo. Amen. Nimesoma maneno hayo wakati Roho Mtakatifu namuuliza itasema nini mbele ya watakatifu wake. Ndipo nilipopewa mstari huu ambao ni Yesu alikuwa anaongea na Petro baada ya Petro kuwa amefunuliwa siri za mbinguni na akaweza kumfunua Kristo ni nani, na akaweza kumtaja vizuri kabisa katikati ya wanafunzi wengi ambao Yesu alikuwa nao. Na alipoweza kumtaja kwamba ni Kristo, ndipo Yesu alipoweza kutaja haya maneno katika mstari ambao tumesoma. Anamwambia Petro, hakika wewe ni Petro, ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Na mimi wakati natafakari maneno hayo, kichwa cha ujumbe kwa wale ambao tunapenda kuandika, andika: kubali kujengwa ili uwe imara. Kubali kujengwa ili uwe imara, au kubali kujengwa ili uweze kuwa imara. Kubali kujengwa ili uwe imara. Wakati Roho Mtakatifu ananiletea ujumbe huu, nilikuwa najaribu kutafakari mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika dunia, lakini pia yanaendelea katika kanisa la leo, ambayo ni tofauti na kanisa la kina mitume wa kina Petro. Mambo ambayo nilikuwa naona yanaendelea katika ulimwengu, nilikuwa najiuliza ni nini hichi ambacho Bwana anazungumza ya kwamba tukubali kujengwa ili tuweze kuwa imara. Kitu ambacho niliweza kugundua ni kwamba pasipo kujengwa katika ulimwengu hatuwezi kuwa watu shupavu na hatuwezi kuwa watu imara. Na lengo la mtu kuwa imara ni ili asiweze kuyumbishwa, ili asiweze kutoweshwa katika mambo ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo la kuwekwa imara ni ili mtu asiweze kutolewa au kuwa mbali na uso wa Mungu. Ndio maana ya kuwekwa imara. Wakati niko najaribu kutafakari, nilikuwa namjaribu kuona Bwana Yesu wakati akiwa na wanafunzi wake. Alipenda kuwajenga, alipenda kuzungumza nao, wakati mwingine kwa mifano, wakati mwingine kwa maneno ya namna mbalimbali. Alipenda kuzungumza nao na alipenda kuwafunulia mambo ambayo yako mbele yao, ambayo wao hawayaoni katika macho ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipenda kuwapa tahadhari ya yale ambayo yatawapata yako mbele yao, lakini kwa sababu walikuwa wanakula, wanakunywa, wanaona ipo amani, upo utulivu, hakuna shida katika namna ya mwilini. Kwa hiyo walikuwa inawezekana wanahisi kama vile ni story. Mwambie jirani yako, yamkini ni story. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana walikuwa wanaona kama vile ni story, kwa sababu kitu ambacho najaribu kukitafakari ni kwamba siku zote mwanadamu kiburi chake huwa ni uzima. Haleluya.
Kwa sababu mwanadamu akiwa na afya, akiwa na mahitaji yake yote ambayo anahitaji katika namna ya mwili, huwa anahisi kama vile kila kitu kiko shwari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo huwa haoni mwanadamu, ni mpaka ampate mtu au apate ufunuo ambao utamsaidia kuona kwamba si tu hapa bali kuna pale pia, si tu hayo unayopitia bali kuna pale pia. Ni mpaka aweze kufunuliwa, aweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unasema kukubali kujengwa. Maanake ili uweze kujengwa au ili tuweze kujengwa ni mpaka kwanza tukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake mtu anayekubali ndiye anayeweza kujengwa, ndiye anayeweza kutengenezwa, ndiye anayeweza kufanywa imara. Maanake nisipokubali kujengwa siwezi kuwa imara. Na ninapozungumza kujengwa, nina maana kwa namna ya maisha yako ya kiroho. Haleluya. Nazungumza habari za roho, nazungumza habari ya mambo ya roho. Ili uweze kuwa imara katika maisha yako ya kiroho, ili tuweze kuwa washindi katika maisha haya, lazima tujengwe kwa namna ya kiroho. Lazima kuna vitu tukubali kuweza kutengenezwa, ndipo tuweze kuwa imara. Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa nini nalijenga kanisa langu? Lengo ni ili malango ya kuzimu yasiweze kulishinda. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na kanisa ninayozungumzia ni mimi na wewe siku ya leo. Anamwambia nitalijenga kanisa langu. Maanake si kitu cha siku moja. Haleluya. Sio jambo la dakika mbili umejengwa katika roho na hapo hapo umeimarishwa. Maanake ni kitu ambacho kinamhitaji mtu awe akubali, awe tayari, haleluya, ili aweze kufanywa imara. Maanake asipokuwa tayari hawezi kujengwa, hawezi kufanywa imara. Na ndio maana Yesu anamwambia yapo malango ya kuzimu. Lengo la kujengwa ni ili malango ya kuzimu yatakapolishambulia kanisa, yatakapoinua mabaya, yatakapokusudia mabaya juu ya kanisa ambayo ni mimi na wewe, kanisa langu lisiweze kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la kujengwa ni ili kanisa la Bwana lisiweze kushindwa. Lengo la kutengeneza kuwa imara ni ili mwili wa Kristo uweze kuendelea kuwa imara katika kumtumikia na kumtumainia. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Ndio maana Yesu anazungumza maneno haya. Alikuwa ameshaona ni nini ambacho kiko mbele ya kina Petro. Ameshaona ni nini kinachoendelea katika ulimwengu. Mambo ambayo katika macho ya damu na nyama huwezi kuelewa. Lakini kwa namna ya rohoni ndipo tunaweza kuelewa ya kwamba tupo katika kipindi gani, tupo kwenye nyakati gani, tupo katika majira gani. Hatuhitaji tuanze kuona vingi zaidi. Tunahitaji kuamini hata katika yale machache ambayo tumeisha yashuhudia. Naongea na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuweze kushinda, maanake upo ushindani mkubwa. Na Yesu alijua kabisa yapo malango ya kuzimu. Kwa nini hajasema yatapiga sehemu fulani? Kwa nini hajasema watapiga mahali fulani? Kwa nini anasema malango ya kuzimu yapo kwa ajili ya kushindana na kanisa? Yapo kwa ajili ya kushindana na watoto wa Mungu. Yapo kwa ajili ya kulishinda kanisa, yanatafuta namna ya kuangusha watu wa Mungu. Na lengo ili waweze kushinda watu hawa, anasema lazima wajengwe, lazima waimarishwe. Haleluya.
Ibada yako mtoto wa Mungu ya siku moja haiwezi kukujenga kukufanya kuwa imara. Naongea na kanisa leo. Ibada yako ya siku moja, masaa yako ya dakika 2-3 hayawezi kukujenga kukufanya kuwa imara. Kwa sababu hii ni vita. Siku ya Jumatano niliweza kuongea na watu nikawaambia, tangu siku ile uliposema mimi nampokea Bwana, nampokea Yesu, tangu siku ile ulitangaza vita katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu anayetafuta usiku na mchana ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi na wewe tukiimarika, tutawaimarisha na wengine. Mimi na wewe tukiwa na nguvu, tutawatia nguvu wengine. Naongea na kanisa. Maanake tutaufanya ufalme wa Mungu uendelee kuwa na faida na ufalme wa shetani utaendelea kuwa na hasara. Ndio maana Yesu anasema lazima watu wangu waimarishe. Haleluya. Haleluya. Leo ni siku yako ya kuimarisha. Leo ni siku yako ya kuimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ni kwa habari ya vita. Malango ya kuzimu na kanisa viko katika kushindana. Wanatafuta ili wammeze mtu. Yanatafuta ili yamwangamize mtu. Watatumia njia zozote ili kuweza kuliangusha kanisa la Bwana. Amoni mimi na wewe. Haleluya. Wanaweza kutumia ndoa ili kukuangusha. Yanaweza kutumia kazi ili kukuangusha. Wanaweza kutumia chochote ili kutafuta kukuangusha. Maanake kama hatuko imara ni rahisi sana kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu mwenyewe katika Ufunuo, Biblia inasema kumewahi kutokea vita mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kumewahi kuwa na vita mbinguni. Anasema kwamba malaika Mikaeli amewahi kupigana na joka yule aitwaye Ibilisi. Kama vita imewahi kupigwa mbinguni, itakuwaje duniani kwa mimi na wewe? Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuko katika uwanja wa vita. Ila atakayeshinda na anayeweza kuwa imara, ili yoyote ambaye anaweza kutokea asiweze kumwangusha, ni yule ambaye atakuwa amekubali. Mwambie jirani yako kukubali. Atakayekuwa amekubali kujengwa. Kwa sababu kila ufalme una silaha zake na una nyenzo zake, una namna yake ya kumfanya yule mtu aweze kuwa imara, kwa sababu ufalme hizi zinapingana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kila ufalme una nyenzo na una vitu vyao ambavyo watu wanafundishwa, watu wanajengwa, watu wanaimarishwa ili wasiweze kuanguka katika vita. Hakuna silaha, hakuna askari anayeingia vitani asiyeanza na mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna askari anayeshinda vita asipokuwa na silaha. Bwana Yesu asifiwe. Askari lazima apewe silaha. Askari lazima afundishwe namna ya kuzitumia zile silaha. Askari lazima apewe mbinu zote ili aweze kushinda katika vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kusema kwamba kwa sababu tunampenda Mungu kwa hiyo tuko salama. Hapana. Watakao kuwa salama ni wale ambao watakubali kujengwa, ni wale ambao watakubali kutengenezwa, ni wale watakaokubali kupewa nyenzo zote, ili haya mashindano yanapotokea waweze kuwa imara, wasiweze kutikisika. Ongea na kanisa, unanielewa vizuri? Haleluya. Manake pasipo kujengwa hatuwezi kuishinda hii vita. Paulo amewahi kusema, katika tembea tembea zangu nimekuja kugundua ya kwamba zipo silaha za Mungu ambazo watu wasipopewa nyenzo na wasipopewa hizo silaha na kufundishwa jinsi ya kuzitumia, hawawezi kuwa imara katika vita, hawawezi kuvipiga vita. Wataingia tu katika hali mbaya, wataumizwa tu. Haleluya! Maana katika vita kuna kuumizwa, katika vita kuna kuanguka na kusimama tena. Katika vita yako mambo mengi ambayo yanakuaga yanaendelea. Kwa hiyo ili uweze kutoka kidedea mshindi, lazima uwe umejua kuzitumia zile silaha. Ndio maana Waefeso anasema Paulo, Waefeso 6 mstari wa 11 na 12. Anasema vaeni silaha zote za Mungu. Hizi ndizo nyenzo za kutufanya sisi tuweze kuwa washindi katika ulimwengu. Naongea na watoto wa Mungu. Maanake tusipokuwa na hizi silaha, tusipozivaa, Paulo ameona na ameshuhudia na amevipiga vita. Ukimzungumzia Paulo, unamzungumzia mtu ambaye amepigwa bakora sana, amekoswakoswa katika njaa sana, amekoswakoswa katika maji mara nyingi sana, amedhalilishwa kwa ajili ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ukimzungumzia Paulo ni mtu ambaye ametokewa na Yesu. Paulo akiwa duniani anatupa vitu ambavyo vimemsaidia hata yeye. Mungu anamfunulia, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari, vaeni silaha zote za Mungu. Nazungumziwa kujengwa. Haleluya, usisahau. Anasema vaeni silaha zote, yaani isiwepo silaha hata moja ambayo itakupita. Kila silaha ina matumizi yake. Kila silaha unahitaji kuijua na kuielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna silaha nyingi sana Paulo amezungumzia, lakini nataka nikwambie, watu wengi tunaishi kama vile, kwa sababu nimeshajua labda silaha ya maombi, nitaishia tu kwenye silaha ni maombi. Hapana, silaha za Mungu ni nyingi. Maanake ukifaulu katika eneo la maombi, kuna silaha nyingine usipoijua, adui ataingia hapo na anaweza akakushambulia kupita hapo ambapo upajui. Unaweza ukaijua silaha ya kufunga. Hapana, haitoshi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo silaha nyingine ambayo usipoijua, hiyo inaweza ikawa chanzo cha adui yako kukushambulia na kukupiga. Ndio maana Paulo anasema silaha zote. Maanake mimi na wewe lazima tuzitafute silaha za Mungu, hata zile ambazo hujaziona zimeandikwa hapo kwa Paulo katika Waefeso. Zipo ambazo hazijaandikwa hapo, lakini ni nyingi mno, zinahitaji tuzitafute ili tunapoingia katika hii vita tuweze kushinda na tuwe salama. Naongea na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana pasipo kuzijua hizi silaha, waweza kuijua ukajua maombi. Ni kweli umejua kwamba inaitwa silaha ya maombi, lakini ili uweze kuleta matokeo mpaka uivae, uingie katika hiyo silaha. Bwana Yesu asifiwe. Uitumie ile silaha mpaka ikuletee matokeo. Maanake isipoleta matokeo, bado unahitaji uhakikishe inaleta matokeo. Si tu kusoma katika Biblia ya kwamba alisema silaha ya imani, nikaijua katika kichwa kwamba imani pia ni silaha. Haitoshi kuijua tu, ina nguvu pale inapotumika. Maanake isipotumika huwezi kujua ubora wake, huwezi kuijua nguvu yake. Ni mpaka uingie kuifanyia kazi ndipo uone matokeo.
Na ndipo utajua kwamba hakika hii ni silaha. Naongea na kanisa. Ndio haya ambayo amewahi kuyazungumza Yakobo, ya kwamba iweni watendaji na si wasikiaji tu wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi kusoma silaha za Mungu, haitoshi kuzijua kwa majina tu, inatosha katika kuziapply na kuzifanyia kazi. Ndipo tunapoweza kuifanya ile silaha iwe na nguvu kwenye maisha yako, na ndipo unapoweza kuwashuhudia na wengine ya kwamba hii silaha ina nguvu. Naongea na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu tulio wengi tumeridhika na silaha moja mbili tulizo nazo, na tumeishi kwa hiyo tumetosheka, lakini sio kweli. Ndio maana nasema ili niweze kukujenga, maanake si jambo la siku moja. Unahitaji kila siku ujengwe, uipokee silaha ya Mungu mpya, uingie kazini, uifanyie kazi, ilete matokeo. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukajikuta tuko katika utumwa, lakini shida ni aina ya silaha za Mungu hatuzijui, na tumeridhika kwa zile chache ambazo tumezijua, na kwa sababu tumeridhika na ile moja au mbili ambazo tumezijua, basi adui amepata nafasi ya kutushambulia juu ya zile ambazo hatuzijui. Ndio maana tunapozungumzia kujengwa, maana yake ni kila siku ipo silaha mpya unaipokea kutoka kwa Mungu. Yapo mafunuo mapya unayapokea kutoka kwa Mungu. Lengo ni uweze kuvuka salama. Yesu anapozungumza na Petro alikuwa anaona kabisa yapo malango ya kuzimu. Alikuwa anaona kipo kipindi ambacho watu wangu wataingia katika mambo magumu. Alijua kipo kipindi ambacho kanisa litaingia kwenye wakati mgumu. Naongea na watoto wa Mungu. Maanake tusipojengwa katika ulimwengu ambao tunaishi, tutashindwa kuiweza hii vita ambayo ipo katika ulimwengu. Huwezi ukasema mimi nitaishi tu kwa sababu nampenda Yesu. Hakuna kitu kama hicho. Haleluya. Huwezi kusema kwa sababu nampenda Yesu nitaenda tu kanisani nitarudi. Hapana. Katika ulimwengu wa roho lazima utatafutwa tu, lazima utafuatiliwa tu, na utahesabika ni mtu ni kati ya wale ambao wamemkana shetani pamoja na kazi zake zote. Na kama unahesabika hivyo, unahitaji kupata nyenzo, unahitaji kupata silaha, unahitaji kujua huu ufalme ambao umeukimbilia. Haleluya kanisa. Ninahitaji kuelewa nini ambacho Bwana anataka kufanya kwenye maisha yangu. Ndio maana Yohana anasema Yohana katika waraka wa kwanza Yohana anaongea neno zuri sana ya kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Mungu anatarajia kuona sisi tukiwa imara. Anatarajia kutuona sisi tukiwa washindi. Haijalishi ndoa duniani zinazungumzwa nini, haijalishi kazi wanasema nini duniani, haijalishi wanadamu wanasema nini katika ulimwengu. Mungu anatarajia kutuona sisi ni washindi. Kwa nini? Kwa sababu ameshasema kila aliyezaliwa na yeye lazima ashinde ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nikwambie, watu wengi wanahisi kwamba kushinda ulimwengu kwa sababu nina magari, kwa sababu nina majumba, kwa sababu nina kazi, kwa sababu nimesoma, kwa sababu vitu vyote ambavyo nahitaji tayari ninavyo, kwa hiyo mimi ni mshindi. Ukizungumzia kushinda, anawaangalia wale ambao wako katika uhitaji wa mambo ya mwilini.
Bwana Yesu asifiwe. Ukizungumzia ushindi, anaangalia mambo ya nje. Lakini nataka nikwambie, kama hujampokea Yesu Kristo kama Bwana na maisha ya wokovu wako, nataka nikwambie hakuna ushindi nje ya Kristo. Haleluya kanisa. Hata ungekuwa na nini katika maisha yako, hata ungekuwa umepokea mali za kiasi gani, huwezi kuushinda ulimwengu, kwa sababu ushindi naozungumzia hapa si wa namna ya damu na nyama. Ushindi naozungumzia ni ushindi wa roho, ni ushindi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ushindi wa mambo ya mwilini. Tunapozungumzia ulimwengu, tunazungumzia tabia na mambo yote ya mwilini. Manake hata ungekuwa unapokea vitu vyote vya ulimwengu huu, kama hujazaliwa ndani ya Kristo, huwezi kushinda. Huwezi kumshinda mwovu. Hatuwezi kushinda dhambi. Hatuwezi kushinda magonjwa. Haleluya. Hatuwezi kushinda matatizo ambayo yanaendelea katika ulimwengu. Msaada pekee ambao tunaupokea wa ushindi upo ndani ya Yesu. Mwambie jirani yako, ndani ya Yesu. Mwambie tena ndani ya Yesu. Mwambie tena ndani ya Yesu. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu usije ukajidanganya kwa sababu na kila kitu cha ulimwengu huu ukahisi kama vile tayari umeshinda. Bado hujashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu waweza ukawa na kila kitu, lakini dhambi bado inakushinda. Unaweza ukawa na kila kitu, bado unatembea katika mambo mabaya. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini bado kuna tabia ambazo zimekushinda. Kinawezaje kukusaidia katika ulimwengu? Ushindi wetu uko ndani ya Kristo. Na ndio maana amelisema hilo neno ya kwamba kila kilichozaliwa na Mungu. Maanake wote ambao wamekubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao neema ya kushinda ipo ndani yao. Kwa jina la Yesu leo ufanyike mshindi. Haleluya. Hiyo neema imeachiliwa juu ya maisha yao. Wanaweza akashindwa leo, lakini kesho lazima ashinde, kwa sababu hiyo neema ipo katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaishi kwa sababu unapitia hizi changamoto, basi ndio mwisho wa maisha yangu, lakini nataka nikwambie hii neema ipo kwa sababu unaye Kristo ndani yako. Unaweza ukawa umeomba leo hujaona matokeo, lakini leo nataka nikwambie hivi, hii neema ya kushinda, kwa sababu tayari Bwana ameisha tupa hiyo neema. Kwa hiyo nje ya Kristo hakuna ushindi. Hakuna ushindi wa mambo ya ulimwengu huu. Hakuna ushindi juu ya vitu vinavyoendelea vya ulimwengu huu. Watajitahidi wanasayansi kutengeneza kila namna zote wanazojua, lakini nje ya Kristo hakuna tutakapofika, hakuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu umezaliwa na Kristo, ili uendelee kushinda, lazima uzipokee nyenzo za upande. Lazima tutafute kuzijua. Paulo alienda mbinguni akazijua hizi silaha, akazipokea, akazielewa, akazifanyia kazi. Na alipozifanyia kazi zikaleta matokeo. Ndipo anatuambia vaeni silaha zote. Maanake usivae moja au nikaivaa moja nikaishia hapo, nitapigwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tuko kwenye ulimwengu ambao vile ambavyo tulitarajia kuviona sivyo vinavyofanyika. Kwa hiyo ili viweze kutokea vilivyo bora na vizuri, ni mpaka mimi na wewe tukubali kujengwa ndani ya Kristo. Na mwamba anaozungumzia ni Yesu mwenyewe. Yesu ni neno. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni neno.
Ndani ya neno ndipo kuna maarifa na ujuzi na ufahamu ambao si wa ulimwengu huu. Ndipo kuna uwezo ambao si wa ulimwengu huu. Kwa maana mimi na wewe tumeletwa duniani kwa neno la Mungu. Tangu kuumbwa kwetu ni kwa neno la Mungu. Ndio maana Yesu yupo duniani, wanashindana naye. Biblia inasema akashinda kwa neno. Ni kati ya nyenzo kubwa sana katika maisha ya Mkristo. Nimejaribu kufanya research. Haleluya. Nimegundua watu wengi wanapenda maombi kuliko neno. Bwana Yesu asifiwe. Nimegundua watu wengi tunapenda maombi kuliko neno, ambapo package zote zipo ndani ya neno la Mungu. Ni rahisi sana kupiga magoti kuomba, lakini si rahisi sana kusoma neno la Mungu. Imekuwa ni changamoto. Na ndipo Biblia inasema kwamba watu wangu wamepelekwa mateka, wapo uhamishoni, wapo utumwani, kwa sababu wamekosa maarifa. Haleluya kanisa. Wamekosa mafundisho yaliyo sahihi, wamekosa maarifa yaliyo sahihi ya wao kuweza kutoka mahali walipo. Unapomwekea Mungu mipaka kwamba unahitaji hichi, unamfanya Mungu asiachilie silaha zake nyingi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Si unaona tulikuwa tunacheza tunafurahi, lakini nikiangalia wengi hapa, nikianza kuchunguza, nikaingia rohoni, nitaona maajabu mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, ipo katika vita kubwa sana, kwa sababu pale ndipo panapokufungua ufahamu, pale ndipo panapokukupa maarifa jinsi ya kuomba ni katika neno la Mungu kwanza. Mwambie jirani yako neno la Mungu kwanza. Mwambie tena neno la Mungu kwanza ni silaha. Mwambie tena ni silaha. Kati ya silaha ambayo leo nataka leo nikufundishe vizuri ni silaha ya neno la Mungu. Biblia inasema mambo yote yatapita, yote yatapita, lakini si neno la Mungu. Majumba, magari yatapita, mke, mtoto vitapita. Biblia inasema neno la Mungu linaishi milele. Na ni kati ya eneo ambalo lina vita sana kwa watoto wa Mungu. Na si tu kwa watoto wa Mungu, hata ulimwengu unalipinga neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka inafika hatua wanadamu, Mungu anazungumza, wanampinga hapo hapo. Wanampinga hapo hapo kwamba Mungu sio kweli tunachozungumza. Wanampinga Mungu. Wanalipinga lile neno ambalo Mungu anataka kupitia hapo uweze kufunguka na kutoka katika vifungo vyako. Anasema Paulo, juhudi wanayo, lakini hawana maarifa. Haleluya kanisa. Hawana mafundisho, hawana ufahamu katika yale ambayo unaweza ukawa unapitia wakati huu. Chanzo kikubwa cha mambo mengi ni ufahamu, maarifa. Naongea na kanisa. Maarifa. Maarifa. Hatuwezi kutumikia ufalme tusioelewa. Wameniuna eti, wamenikasirikia. Hatuwezi kumwabudu Mungu tusiyemjua. Lazima tumjue, lazima tumwelewe. Lazima tuzijue silaha zake. Lengo ni kujilinda na mabaya yanayotuma kwenye maisha yetu. Lengo ni ili tuwe imara, tuweze kutolewa. Kwa hiyo asilimia kubwa ya maisha yetu yapo utumwani. Lakini yatotokaje katika utumwa? Ni mpaka tupate maarifa. Mwambie jirani yako maarifa. Mwambie tena maarifa. Unahitaji maarifa katika yale ambayo unaweza ukawa unayapitia wakati huu.
Kama tutaipata maarifa ambayo yanatokana na neno la Mungu, hatuwezi kutoka. Kuomba tu au kuombewa tu mtoto wa Mungu haitoshi. Naongea na watoto wa Mungu. Imani yako umeijenga kwa nani? Umeiweka wapi? Ndoa yako umeijenga juu ya msingi upi? Naongea na kanisa. Kazi yako imejengwa juu ya msingi upi? Msingi ulio imara ni neno la Mungu. Haleluya. Msingi ulio mkuu ni neno la Mungu. Ni mafundisho ya neno la Mungu. Ni ufahamu unaotoka kwa Mungu. Hapo ndipo tukijenga nyumba yetu itakuwa imara. Ili mafuriko yatakapokuja, pepo zitakapotokea, dhoruba zitakapotokea, tubaki tukiwa imara. Naongea na kanisa leo. Haleluya, nipungie mkono kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati yule uliyemtumainia na kumweka moyoni utakuja kujikuta naye hayupo. Ndio maana neno la Mungu ni la muhimu sana kwenye maisha yako. Kuna siku utajikuta hayupo. Utakuja kujikuta yule ambaye ulitegemea kwamba atakuombea naye hayupo. Naongea na kanisa. Yule ambaye ulifikiria kwamba utampigia simu atakuombea, hapokei simu. Je, itakuwa ndio mwisho wa kuishi kwako? Je, itakuwa ndio mwisho wa maisha yako? Naongea na kanisa. Najua leo unaweza usinielewe, lakini utanielewa vizuri. Itakuwa ndio mwisho. Ndio maana Yesu anatuita ili tujengwe, tutengenezwe, tuwe imara. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Bwana. Haleluya. Tamani kulijua fundisho la Yesu. Tamani silaha ya neno iingie ndani yako na ilete matokeo. Kwa maana tunasikia mambo mengi. Mwambie jirani yako tunasikia mengi. Mwambie tena tunasikia mengi. Muulize matokeo ni mangapi? Haleluya. Tumeshayasikia mengi. Tujiulize matokeo ni mangapi? Kama matokeo ni machache, maanake tumekuwa wasikiaji tu na si watendaji. Maanake tukiingia kutenda kazi, kulitendea kazi lile neno ama tumelisikia, tutabadilisha. Jumapili tulifundishwa somo zuri sana. Inasemaje? Inasemaje watoto wa Mungu? Kataa kuwa kazi iliyokufa. Baada ya hapo ulifanya nini? Muulize jirani yako, baada ya hapo ulifanya nini? Akafa tena. Tena akafufuliwa na akafa tena. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri roho yako na roho yangu isipojengwa katika hili neno na kuwa imara, nitaweza kushinda? Nitaweza kuvuka kweli? Nitakuwa wa kusimama leo, kesho nimeanguka. Naongea na kanisa. Nitakuwa leo wa kupiga hatua moja, kesho narudi nyuma hatua tatu. Kwa sababu lile neno sijalishika, sijatembea nalo, sijamng'ang'ania Mungu kupitia lile neno. Mungu anapolituma neno, ameyaona mazingira yako. Haleluya. Anajua unahitaji nini kwa wakati huo. Manake ninapolichukua lile neno nikalifanyia kazi, nikaliomba, nikaendelea kuomba kupitia lile neno, nikaendelea kumsihi Mungu, nifundishe kupitia hili neno. Hebu Roho Mtakatifu nisaidie, ni wapi nilipokufa. Naongea na kanisa, labda ndio utanielewa vizuri. Ni wapi ambapo nimezorota? Ni Wapo ambapo vitu vimekufa, wapo ambapo siko hai. Hiyo ndio kutembea na neno. Hiyo ndio kulifanyia kazi neno, watoto wa Mungu. Haleluya. Sio tu kulipokea hapa na kushangilia na kurudi nyumbani na kusubiri Jumapili neno lingine. Hapana. Haleluya. Na naona umeniangalia vibaya. Bora niangalie tu vibaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitoshi. Itakuwa kama vile mtu ambaye amechukua chujio alafu anategemea ile chujio itashika maji. Ni kwamba chujio kazi yake huwa ni kuchuja, maji si yanapita. Ndio hivyo. Maanake ni shahidi kwamba neno limeachiliwa, lakini halifanyi kazi, halina matunda, halifanyii kazi. Mungu yupo interested sana na mtu ambaye ana kiu. Mungu anafanya kazi na watu wenye kiu, watoto wa Mungu. Kama una kiu ya kutaka kutoka, nimefundishwa neno kama hilo, ukarudi nalo nyumbani, ukamsihi Mungu kupitia lile neno. Nataka nikwambie, Mungu anakutoa, Mungu anakubadilisha, kwa sababu anasema neno langu halitarudi bure, lazima lifanye kitu. Umewahi kufunga na kuomba kwa ajili ya lile neno ambalo Mungu ametamka juu yako? Au amelifundisha mtumishi wa Mungu katika ibada, na ukamwambia Mungu, nataka nione matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujawahi kufanya hivyo, ni bora uwahi mapema. Mwambie jirani yako, bora uwahi mapema. Haleluya. Maana usipowahi mapema, wale unaowategemea kuna siku utawaona. Wale ambao unafikiri kila siku utawaona, unaweza usiwakute siku nyingine. Unaweza usiwakute. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni heri mtu yule amtegemee Bwana na ameliweka neno la Bwana ndani yake. Daudi anasema, Bwana moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikiliza mangapi? Nimesikiliza mangapi? Ninampinga Mungu. Na si wewe tu, ulimwengu unapinga neno la Mungu. Ulimwengu unampinga Mungu. Nuhu anawaambia watu, Mungu amesema na mimi nitengeneze safina. Wasema Nuhu naye amechanganyikiwa, kwa sababu ni mtu ambaye amevaa mwili kama wao, anakula ugali kama wao, anakunywa juisi kama wao. Wamemuona ni Nuhu, wamemchukulia kawaida. Nuhu anawaambia Bwana amesema mtaona, wanasema unapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Tuko busy na biashara zetu, tuko busy na kazi zetu, tuko busy na mambo yetu, tuko busy na watoto, tuko busy na ndoa zetu, ndo tumeoa. Oh, mtu ache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko busy na mambo yetu, lakini siku hii moja watu hawakuwa busy tena, hawakuwa busy tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinywa cha Mungu kikizungumza kinayatimiza yale ambayo kimelizungumza. Mungu akiwa amenena habahatishi. Huwezi ukafikiri kwamba nimesimama leo na Biblia yangu nimeweka hapa, nimewaza tu kichwani nikasema leo nitafundisha kitu fulani. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Ni unamlilia Mungu, mbingu zinazungumza nini kwa ajili ya watu wako? Na Bwana akikupatia, manake anahitaji watu wake watoke mahali hapo. Je, wewe na mimi tunapokeaje Mungu anapozungumza nasi? Unapopakwa mafuta, wewe ni mwimbaji, baada ya lile neno unafanya nini? Muulize jirani yako, unafanya nini? Si Jumapili ile tulipakwa mafuta. Hawasemi amina tena, wamenuna eti. Hebu mwambie umenuna au bado uko hapo. Haleluya. Baada ya hapo unafanya nini? Mungu hayupo katika kwamba kuliachilia. Mungu anasubiri matokeo, na ili alete matokeo anamsubiri mtu hatua zake pia.
Azione. Unapoitwa ofisini na mtumishi akakushauri, akakwambia acha hichi, fanya hichi, maana ni Mungu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Unapochukua hatua, hata kama katika akili zako huwezi, unanielewa? Hata kama katika akili yako ni ngumu hicho kitu ambacho amekushauri, ukamwendea Mungu, Mungu umesema na mimi hichi, mimi siwezi kwa akili zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia Mungu siwezi kwa akili zangu, ninakuhitaji, Mungu anaingilia kati, maana ameiona kiu yako, ametambua, umeelewa kwamba nini unatakiwa kufanya. Naongea na watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anatambua nini unachotakiwa kufanya na akaiachilia hiyo neema na atakusaidia tu, kwa sababu ameziona hatua ndani yako. Muulize jirani yako, wewe unafanya nini baada ya kusikia? Si unaona mnacheka wenyewe? Si unaona mnacheka? Muulize jirani, unafanya nini baada ya kusikia? Haleluya. Hao unasikia alafu vinapotea. Hapana. Mungu anataka aone matendo, aone matunda katika kile ambacho amekileta kwako, maana kimebeba matunda. Kisipoleta matunda, umesababisha hasara kwenye ufalme wa mbinguni. Abidi tukukamate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Abidi tukukamate, kwa sababu sio wote walioyasikia hayo, sio wote walioelewa hayo ambayo umeelewa. Mungu amekupatia kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome kidogo kwenye Mathayo. Some kidogo kwenye Mathayo hiyo hiyo, alafu mstari wa 24. Penda kujengwa ili uweze kuimarisha. Mathayo 7:24 anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imejengwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Umeyasoma haya maneno au ni Biblia yangu tu ndio imeandika haya? Ni pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu mwenyewe, bado anazungumza juu ya maneno yake, maneno yake. Anasema anayesikia na kuyafanya anafananishwa na mtu mwenye akili, lakini anayesikia na kuyaacha hapo kwenye kiti, mimi simtaji, umemsoma mwenyewe anavyofananisha. Maana nikitoa huku kwangu utasema prophet, unachoongea hichi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tuyasikie na tuyafanyie kazi na tuyatende. Anasema anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, juu ya mwamba. Misingi yake iko juu ya mwamba. Lengo ni nini? Kuna kipindi cha dhoruba. Unajua wakati huu ukiwa na mawe unahisi kama vile hakupo. Kuna kipindi cha dhoruba, yaani yale unayosikia kila siku, kuna wakati ambao Mungu atakupima, atalipima. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tuone akiba yako katika yale ambayo umeyaweka moyoni. Anasema dhoruba zinapokuja, ili kujengwa kuwa imara ni dhoruba. Kujengwa juu ya mwamba ni dhoruba, ni shida, ni majaribu, ni taabu ambazo zinaweza ukasikia. Lengo si kukuua, lengo si kukuangamiza, bali Mungu anataka aone kwamba umejengwa juu ya nini? Juu ya michanga au juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, umejengwa juu ya nini? Imani yako imejengwa juu ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Imani yako kama umeijenga juu ya mume wako, utakaa utoke. Kama umeijenga juu ya watoto, utakaa utoke. Imani yako ijenge juu ya neno la Mungu. Simple. Na utakuwa salama. Hata uje upepo, hata ije dhoruba, hata yaje mambo mabaya kiasi gani, sio kusema yatakupiga, yanaweza akakupiga, lakini hayatakuondoa. Ile nyumba inapigwa, mvua zinaipiga, tunaelewana? Haina maana ile nyumba haipigwi na upepo, haipigwi na mvua, haipigwi na jua, inapigwa lakini haiondoshi. Haiondoshi. Kwa nini? Kwa sababu iko imara, kwa sababu misingi yake haitikisiki. Kuna mahali kanisa la Bwana linatikiswa kwa sababu imani zetu hazijajengwa, hatujapata fundisho la kututengeneza, hatujakubali kujengwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatujakubali, ni mpaka tukubali, ni mpaka nikubali mwenyewe, kwa sababu Mungu hawezi kuingia kwenye moyo ambao umefungwa, hawezi kuingia kwenye nafsi ambayo imejifunga. Naongea na watoto wa Mungu. Mungu haingii. Mungu anaingia mahali ambapo nafsi ya mtu imefunguka, iko wazi, ndio Mungu anaingia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni wewe, yaani hata mchungaji, hata nabii, hata mtume, hata nani afanye nini, kama mimi sijaamua kufungua moyo wangu ni ngumu sana. Mungu hata mwenyewe hawezi kuingilia kati. Mungu ana tabia moja, ana tabia ya kumruhusu mwanadamu achague mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ameweka uhuru ndani ya mwanadamu. Unataka kujua nini? Unataka kuelewa eneo lipi? Ni wapo ambapo umechukuliwa mateka, unataka kutoka. Lazima uipate elimu ya kutoka kule. Hata vifungo katika maisha yetu ambavyo vinaweza vikawepo, lazima tuipate elimu ya kututoa kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tuipate elimu. Elimu ni tofauti na kuombewa. Leo utanichukia sijui. Haleluya. Ni tofauti na kuombewa. Kuombewa kuna sehemu yake, kupata maarifa na sehemu yake. Kwa sababu kuna mahali pa kuombewa na kuna mahali pa kufanyia kazi wewe. Hayo sasa ni maarifa. Bora tu mama akasema amina, maana wamegoma leo. Bwana Yesu asifiwe. Ipungieni mikono kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utoke mahali ulipo kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu hajatuumba tuwe hivyo na hakukusudia iwe hivyo, ila kwa sababu ya kutokukubali kwetu kumetufikisha hapa tu. Kuna mahali unaona kabisa hapa natakiwa nikubali, unasema bado bado bado, subiri kwanza, subiri kwanza. Usichokijua nisichokijua ni mimi najichelewesha. Haleluya. Ni mimi najichelewesha. Mungu ananisubiri katika pointi fulani, atakaponiona afanye jambo. Lakini akiona ninasema ngoja ngoja, subiri subiri, Mungu hawezi kufanya. Hata wale wakoma walijiambia tukikaa hapa tutakufa, tukienda kule tutakufa, bora ni kweli. Walichukua hatua, na katikati ya hatua zao ndipo Mungu alikutana. Bwana leo akutane na wewe. Haleluya. Mungu anakutana na mtu katika safari na yeye ambaye ameichukua. Mungu Akitamka neno, akihubiri habari zake kupitia watumishi wake, usiposikiliza, hata kama wewe ni nani, usipotaka kusikiliza, Mungu hakulazimishi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mungu hakulazimishi, ila atakusubiri tu siku utakayokubali, na wewe mwenyewe utasema aha, kumbe nilijichelewesha. Maana baada ya hapo kuna vitu vitabadilika, kuna hatua utaziendea, kuna milango itafunguliwa, kuna mambo yatafanyika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wasema usipokuwa mtendaji utakuwa kama mtu aliyejenga nyumba yake juu ya michanga. Wangapi wanaelewa michanga? Michanga pale, umejenga nyumba yako juu ya michanga. Imagine umejenga nyumba yako juu ya michanga, umejenga ndoa yako juu ya michanga. Ulimwengu wote utalia ndoa na wewe utalia. Bwana Yesu asifiwe. Watalia kitu fulani, magonjwa, na wewe utalia, kwa sababu utasombwa tu. Lakini kama umejengwa juu ya mwamba imara ambao ni neno la Mungu, nataka nikwambie, Baba Jumapili alisema kule kutakuwa giza, Gosheni kutakuwepo nuru. Ndivyo itakavyotokea kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninapozungumza haya, haina maana kwamba hupitii hali yoyote. Ninaelewa unapitia, lakini nataka nikwambie, kwa kuvumilia na kuendelea kuliamini neno la Mungu na katika kulifanyia kazi, matokeo unayapata. Mimi ninachokuambia nina uhakika nacho. Haleluya, haleluya, haleluya. Uko tayari kulifanyia kazi neno la Mungu? Maana ulimwengu uko busy kutengeneza mambo ya namna tofauti tofauti ili kuangamiza wanadamu. Kama ulimwengu uko busy kutengeneza vitu, silaha za kuangamiza wanadamu, kama wewe uko kwa Mungu, usipozijua silaha za Mungu, utaweza kupambana na ulimwengu? Ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Vipo vyakula leo hivi vinatengenezwa kwa ajili ya kupambana na mwanadamu. Vyakula, mwambie jirani yako, vyakula tunavyokula vinatengenezwa kwa ajili ya kumwangamiza mwanadamu. Vipo vinywaji vinatengenezwa kwa ajili ya kumwangamiza mwanadamu na kumtoa katika asili yake ya mbinguni. Nyie mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kuiondoa asili yake. Wanaume wanaweza kanielewa nini vinavyotengenezwa na vinavyoandaliwa kwa ajili ya kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vipo vinywaji, vipo vyakula, wanajaribu namna zote ili kuharibu wanadamu. Alafu mimi na wewe ambao tuko kwa Mungu tunajiona tuko salama. Kama tuko imara katika neno la Mungu, hatuko imara katika mafundisho, ni rahisi sana na sisi kusombwa na kuingia kule ambako Mungu hakutaka twende. Ikiwa Bwana ameshasema, unasubiri nini? Muulize jirani yako, ikiwa Bwana ameshasema, unasubiri nini? Muulize tena, unasubiri nini? Haleluya. Hebu tusome neno letu katika Yohana. Nimekupa mistari mingi lakini itakubariki. Yohana 8 mstari wa 32. Yohana 8 mstari wa 31 na 32. Kitabu cha Yohana. Yes. Kitabu cha Yohana 8:31. Biblia inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Umelisoma hilo neno? Umelisoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu bado anasisitiza juu ya neno. Anaongea na wale ambao baada ya kuwa wamemwamini, wamesema huyu ni Bwana wetu kuanzia leo. Tutakutumaini, tutakutumikia, tutakuwa pamoja na wewe.
Akawaambia hivi, kunifuata tu kila siku haitoshi. Mnahitaji kukaa katika neno langu. Mnahitaji kukaa katika fundisho. Yapo mafundisho mengi kwenye ulimwengu, lakini anawaambia ili muweze kuwa imara, mnahitaji kukaa katika neno langu. Anawaambia mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kuwa mwanafunzi wa Yesu ni mpaka ukubali kukaa. Ukubali kukaa. Mwambie jirani yako, ukubali kukaa katika fundisho. Haleluya. Mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na mtaifahamu kweli. Kitakachokuweka huru ni hiyo kweli iliyo ndani ya neno langu. Haleluya. Uongo ni mwingi, elimu ni nyingi. Maanake tusipokaa katika kweli ya neno la Mungu likatufunulia sisi ni akina nani katika ulimwengu, likatufunulia tumekuja kufanya nini katika ulimwengu, likatufunua sisi ni akina nani mahali ambapo Mungu ametuweka kwenye hiyo biashara, mahali unapofanyia kazi, eneo lililoko, Mungu akakufunua wewe ni nani pale, huwezi kushinda. Lakini anasema mtakapokuwa mmefunuliwa kweli yangu itawaweka huru. Kuna vitu vitakuwa ni rahisi kweli. Ongea na kanisa. Kuna vitu hamtatumia nguvu. Kuna vitu hamtapigana katika akili zenu. Kuna mambo ulimwengu utatachamaa hivi, halafu wewe Bwana atakwambia nyamaza, tulia, kwa maana vita ni yangu, vita ni yangu, nitakupigania nawe utanyamaza kimya. Lakini kama utaipata kweli ya Mungu, haiwezi kukuweka huru. Kuna vitu vitakuwa wewe ni mtumwa wa hivyo vitu. Haleluya. Kuna mahali utakuwa mtumwa wa hayo mambo. Kuna mahali tutakuwa watumwa wa ulimwengu, kitu ambacho Mungu hajatuleta tuwe hivyo. Hajakuweka mahali ulipo ili uwe mtumwa wa hivyo vitu au mtumwa wa hayo mambo yanaendelea kwenye ulimwengu. Lakini ili uweze kuwa huru ni kukubali kukaa. Je, uko tayari kukubali kujengwa? Hicho ndio kitu cha muhimu. Na hili ndilo swali langu leo ambalo nakuacha nalo. Uko tayari kujengwa? Maana ukijengwa leo, Mungu atakufunulia siri moja. Ukienda tena siku nyingine, atakujenga tena, atakufunulia siri nyingine. Ndipo utakapoendelea kuwa imara. Nyumba haijengwi mara moja, haijengwi kwa kitu kimoja, kwamba simenti tu tukiweka hapo ndio tumejenga nyumba. Hapana, vipo vitu vingi ambavyo vinaikamilisha nyumba. Naongea na kanisa. Vipo vitu vingi, zipo rangi, ipo misumari, unaweza usione. Sasa hivi nikitaja msumari unaikumbuka, hivi kuna kitu kinaitwa msumari. Kwa haraka haraka unaweza ukawaza bati, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usiwaze kwamba kuna kitu kinaitwa msumari. Ukichukua bati ukaliezeka tu hapo kaondoka, utaniambia baada ya siku moja au baada ya muda mchache, lile bati litaezuka tu, litapepea. Lina kazi yake. Zipo silaha ndogo ndogo ambazo katika macho ya kibinadamu ni ndogo, lakini zina nguvu katika Bwana. Hata ukimya ni silaha. Kuna mtu mwingine hawezi kunyamaza. Naongea na kanisa. Kuna mtu mwingine hawezi kunyamaza. Unasema unanyamazaje kwa mfano? Unaanzia wapi kunyamaza? Haiwezekani, huwezi kunyamaza hapa. Unaona? Hawezi. Na ili aweze kuipokea silaha ya kunyamaza, itabidi atumie kweli muda.
Maana atatulia, kesho atainuka tena. Siwezi kunyamaza. Lakini katika ulimwengu wa roho ni silaha. Si kila maeneo, si kila eneo utazungumza. Naongea na kanisa. Si kila eneo utazungumza na si kila eneo utanyamaza. Kuna eneo utazungumza, itakuwa kama silaha hapo na itafanya kazi na matokeo utayaona. Lakini kuna eneo utazungumza, kuna eneo utanyamaza, itakuwa silaha, na kuna eneo utazungumza, haitakuwa silaha. Utawezaje kuyajua haya kama hutakaa katika fundisho? Nitawezaje kuyajua haya kama sitakaa katika fundisho? Ili niendelee kujengwa na kutengenezwa, roho yangu iwe imara. Mabaya yatakapoletwa nisiweze kuyumbishwa, nisiweze kutolewa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni muhimu sana kukaa katika neno la Mungu. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Kubali kuingia katika fundisho. Kwa sababu hichi ninachokuambia, nyakati ambazo ziko mbele yetu si nzuri. Hata Biblia hizi watu wanazibadilisha. Neno la Mungu lisipoingia ndani yako, kuna siku utakutana na vitu vya ajabu. Usipokaa katika fundisho, ni rahisi sana kupotea. Ni rahisi sana kufuata upepo wowote. Watasema Mungu yupo huku, utakimbia. Watasema Mungu yuko milimani, utakimbia milimani. Utajua ipi nzuri na ipi mbaya kama utakaa katika msingi wa neno. Utajua nabii wa kweli ni yupi na nabii wa uongo ni yupi kama utakuwa katika msingi wa neno. Naongea na kanisa la Mungu. Haleluya. Utajuaje hizi roho kwamba zinafanya kazi kama hutakuwa umejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu lililo hai? Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa. Wako ambao tayari wanaangamizwa. Wako ambao tayari wako katika kuangamia. Mungu mwenyewe anaumia, anasema watu ni wa kwangu wanaangamizwa. Kwa nini? Kwa kukosa maarifa. Wamekosa maarifa katika maombi, wamekosa maarifa katika neno, wamekosa maarifa katika kufunga, wamekosa maarifa juu ya vitu ambavyo nimevileta, vipawa vyangu nilivyowapatia. Hawana maarifa katika hivyo. Unaweza ukagundua tuna kazi kubwa ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tuna kazi kubwa ya kufanya. Na mimi mtu akiniambia kwamba hajui cha kuombea, ninamshangaa. Maana ninaona mambo ni mengi sana ambayo siyajui na ninahitaji kuyajua. Na wewe yajui unahitaji kuyajua. Lakini kama utayachukulia kawaida, kipindi cha kuona vitu kawaida kimeisha. Mwambie jirani yako kimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuko kwenye majira ambayo ni ya userious zaidi. Kwa sababu anayekutafuta, Biblia inasema alikuja ili kuchinja, kuiba, kuharibu. Amekuja kuua. Yupo kukutafuta ili kukuangamiza. Ili ushinde ni mpaka udumu kwa Mungu. Udumu katika fundisho, udumu kupokea silaha, udumu kupokea maarifa namna ya kumshinda. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tuko kwenye kipindi cha userious. Tuko kwenye kipindi ambacho hata shetani anaweza akajihudhurisha ibadani. Unakaa na mtu yupo anachati. Anachati. Ni jirani yako anakusemesha. Unajua wewe, haumaona yeye hajasuka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni kukutoa katika neno. Lengo ni kukutoa katika uwepo wa Mungu. Naongea na kanisa. Maana Biblia inasema wakati ule ambapo walienda kujihudhurisha.
Mbele za Mungu, na shetani naye alikuwepo katikati yao, na aliingia katikati yao, akaanza kuwatoa watu katika mstari. Upo kwenye kipindi ambacho nataka, unasema namtaka Mungu na nguvu zake. Naongea na kanisa. Uko kwenye majira ambayo unataka kweli, unajiambia ninataka kweli, sitaki kwenda kama kipofu, sitaki kwenda kwa kupapasa, sitaki kwenda kwa kuhisi, sitaki. Nataka nione mwenyewe kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kawimbo kama hako kanasemaje? Mungu nimesikia leo hii